Their hearts are not right.
Wanaongea tu maneno ambayo maneno ya uongo ambayo sio ya kweli.
Uh-huh. They're still in sin.
Wanaiba tu vitu.
But yet I prophesy blessing.
Lakini ni waongo, ni wezi, lakini tunawatabiria tu baraka.
No repentance, only blessing.
Hakuna kuwahubiria toba wala kutubu, ni kuwabariki tu.
Uh-huh. So it strengthens their heart to stay in sin.
Kwa hiyo ile pale inawatia moyo waendelee tu kuwa watenda dhambi wa kawaida.
And that's what the false prophets did in the Old Testament.
Na manabii wote wa uongo kwenye Agano la Kale walisema hivyo hivyo.
God would send Jeremiah, and he would say, repent.
Mungu alimwona Yeremia na Yeremia anawaambia tubuni,
Turn from your wicked way.
geukeni kutoka kwenye njia zenu mbaya.
God is sending you into captivity in Babylon.
Mungu anawapeleka utumwani kama hamtubu.
Uh-huh, is that right?
Si ndio eh?
Amen?
Si ndio?
But the false prophet
Lakini manabii wa uongo sasa
said, oh no,
wao hapana.
you're going to stay here.
Anasema mtakuwepo hapa sana.
God is going to give you victory.
Anasema Mungu atawashindia tu, wala msiogope, mtabarikiwa hapa.
You're going to be blessed. Uh-huh, amen?
Amen.
And then they would strike him.
Kwa hiyo wakampiga Yeremia, wakamtupa jela,
They would throw him in prison. They would feed him with bread and water.
wakampa maji na mkate kwa shida.
Huh? Amen?
Amen.
And so we can say that with all of the prophets.
Kwa hiyo tunaweza kusema sana mambo ya manabii.
They were not treated very well.
Hawa manabii wa kweli hawakutendewa vizuri kabisa.
And Jesus said, blessed are you when all men speak evil of you, for such did they to the true prophets.
Na Yesu akasema ni heri ninyi ambao watu wote watawachukia kwa sababu yangu, kwa sababu waliwafanya hivyo hivyo manabii wa kweli.
Amen? Uh-huh. But cursed are you when all men speak well of you, for that's what they did to the false prophets.
Akasema ole ni wenu ninyi ambao watu wote watawasifu, kwa sababu manabii wa uongo wa mchongo waliwasifu hivyo hivyo.
Uh-huh. Amen? So I just wonder what men say about you.
Kwa hiyo kuna jambo nataka kusema kuhusu wewe.
Amen? I don't know. I don't know, but you know. Amen?
Wewe unajua unasemwa kwa vipi.
Uh-huh. Amen. And so it says that he came unto his own, but his own received him not.
Anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea.
But he gave them the power to become the children of God,
Lakini wale waliompokea wapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
which were born not of blood.
ambao hawakuzaliwa kwa damu.
Amen?
Amen.
So we need to make people understand
Tunahitaji kuwafanya watu waelewe.
that just because your mother is born again doesn't mean you born again.
Haina maana kwamba kama mamako ameokoka basi na wewe umeokoka.
Uh-huh. Just because you go to church, your family goes to church,
Na haimaanishi kwamba kwa kuwa familia yako yote wao wameokoka.
you don't come to salvation by what family you are born into.
Hatuokoki kwa sababu familia tuliyozaliwa wameokoka.
Uh-huh. Amen. Because the Jews
Kwa sababu
believed that all of the Jews were going to be saved.
Wayahudi waliamini kwamba Wayahudi wote wameokoka.
But Paul said it's only those that believe that are going to be saved.
Lakini Paulo anasema ni wale tu wanaoamini ndio wataokoka.
Because everybody that says they are of Israel is not of Israel.
Kwa sababu si watu wote walioko Israeli ni Waisraeli.
Just like everybody that says they're part of the church is not part of the church.
Ni hivyo hivyo, si kila mtu aliyepo kanisani ni sehemu ya waumini.
Uh-huh. Amen?
Amen.
Because the fact of the matter is
Kwa sababu ukweli ni kwamba
that most people that come to church
kuna watu wengi huja kanisani
are not born again.
hawajaokoka.
Amina.
Amen?
Si ndio?
Amen.
Uh-huh. Amen.
Amina.
In fact, there are people that stand behind the pulpit
Na wapo wanaokwenda hata mbele ya madhabahu na wao pia hawajaokoka.
that are not born again.
Amen.
Uh-huh. Amen?
Amen.
If you don't believe it.
Kama uniamini,
Jesus said in the last days,
Yesu alisema katika siku za mwisho,
there would be many people come to him.
anasema watu wengi watamwendea
And they would say, didn't we do many mighty works in your name?
Na watasema tulifanya mambo mengi kwa jina lako, tulifanya miujiza, tulitoa pepo,
We worked miracles. Cast out devils. We did all these religious things.
tulifanya mambo yote ya kidini.
And he's going to say, "Depart from me, you worker of iniquity.
Na Yesu atasema ondokeni kwangu watenda maovu ninyi, sijawahi kuwajua.
I didn't ever know you." Now that's going to be a sad day.
Na itakuwa siku ya masikitiko sana.
When you've been in ministry
Kwa hiyo unapohudumu
and you've done all these things
na unafanya mambo yote unayofanya,
and get to that day,
na bado katika siku hiyo
and Jesus will say, "Go, go."
Yesu aseme ondoka, toka kabisa,
I don't know.
mimi sijui kwa kweli.
That's a sad day.
Ni siku mbaya sana.
Amen.
Amen.
And so I want